Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Mwambieni dada yenu wa Morogoro, wa Morogoro mpaka Piko. Bwana, ile kauli trend sana mjini.
Hajatendi.
Haja trend kweli?
Hajatendi. Mtu mwenye akili lazima ajitambue, ujue ngumi, ngumi, maneno maneno. Yaani ingekuwa maneno ndio ngumi, kina Mzee Yusufu kwa machampioni wakubwa sana. Kina Isha Mashauzi wasinge, yani ndio walikuwa wanapiga tu KO hatari kwa ajili ya maneno, lakini mwisho haiongezi chachu.
Lakini si inaongeza chachu.
Kana ongeza chachu itakuwa yeye asaini.
Eh?
Kwa sababu siku zote mdomo wazee wa zamani wanasema mdomo upoza kichwa. Naongea mdomo alafu kinagonga kichwa.
Lakini watu wanasema hivi mdomo anao na ulingoni pia vitendo vinaonekana.
Vitendo vipi kwa mabondia na wachagua?
Hata huyo juzi kamchagua si ilishindikana.
Kamkimbia mmoja, kuna bondia mmoja Mkongo alicheza na Toa, Toa alimpigaga kwa KO. Yule angempata yule tungeziba kweli mwanaume. Yaani kamkataa yule kaja kupigana na huyu nani mwingine huyu.
Lakini inasemekana kwamba kama alitoa maneno bwana usije, imekuwaje 1 2 3, mpaka akasema kwamba hata kama asipokuja basi mimi nitacheza na Semunyu. Yaani ili mradi mashabiki wangu wanione nikiwa napigana.
Sasa sikajitekenya mwenyewe afu anacheka. Alichokifanya anakijua. Yule mwanaume yule Mkongo yule ambao alipigana na Toa miaka mingi fulani hivi. Yule angepigana na yule ndio kusema mwanaume. Lakini kaja huyu bondia kachoka kabisa, bondia taeleweki.
Huyu mgana soja
Hamna bondia. Hata mimi mwenyewe niamue kufanya mazoezi hapo, niamue kweli wiki mbili namdondosha vizuri.
yule soja,
Hamna soja pale, soja jina. Ila sio soja ule fighter kweli mpambanaji hamna.
lakini kaonyesha changamoto.
Changamoto gani? Na ilikuwa kama kuna maongezi ndani yake. Raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu kalegeza mwenyewe, kaacha mtu kachukua ushindi.
Naye akasema kwamba lakini vipi kwa upande wenu kwamba Twaha amepata bondia ambaye kidogo mtu unaonekana umeenda, lakini imekuwa changamoto kuonesha kiwango kizuri.
Hii pambano la juzi. Kwanza Watanzania wanisamee mimi na management. Unajua kutokana na game ile ya Mwanza, baada ya kupoteza sisi kwa changamoto, tulipoteza kwa changamoto ila tumepoteza tayari, huwezi kubadilisha matokeo yale. Kwa hiyo tukasema tuje tusafishe hili kutokana na pale tulipochafua. Kwa hiyo tulipata ofa ndani ya wiki mbili tutoa atakuwa wapigane. Kwa hiyo alikuwa hajapata maandalizi ya kutosha, ila mwisho wa siku hii fight ya Dar tulitaka tusafishe ile ya Mwanza, ila mwisho wa siku najua Watanzania hawajalizika kutokana na kiwango, hata mimi mwenyewe sijalizika kutokana na kiwango.
Ile fight ya Mwanza
Ila changamoto kama zile ndio vizuri, kwa sababu bondia naye ana akili, anaona, anafuatilia mitandao na kila kitu. Kwa hiyo kuna kitu amejifunza kupitia kile, yani sio ile Twaha ambao watu wanampenda. Na siku zote kwenye maongezi ya mtu lazima uchukue, mtu anapokusema uchukue mazuri mabaya ili ujifunze zaidi. Wanasema siku zote hata Hasani anatakiwa awe na mdomo mdogo kama kisoda ili masikio makubwa kama ungo. Yaani kwamba awe anaongea kidogo, awe anasikia sana ili ajifunze vitu vingi. Ukiwa unaongea sana mwisho wa siku utakosa kujua vitu vingi.
Sasa nataka nirudi katika moja moja baadhi ya posti za Hasani ambapo inasemekana watu wanahusisha kumlenga bondia wako kwamba pamoja na bahati ya promo kubwa bondia hajacheza international fight ya kueleweka hata moja na world class champion, lakini tayari akiongea macho anageuka kama yuko chumba cha masaji, mdomo wote una mapengo kama kofia ya Rashidi Kawawa. Kwa umri ni kama kijana mdogo, lakini muonekano ni kama kacheza ngumi miaka ya kina mzee Osman Rashidi na King Majuto. Watu waka
Haya, Osman Rashid sio mtu. King Majuto sio mtu. Aliwataja wote ni binadamu alafu wamemzidi umri. Umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku nidhamu yake ni mbovu. Kwa hiyo kama kina nani au kina Hasani si kina nani uliowataja wote hawatufai kwenye jamii.
ndio.
Au sio watu waliotaja wamefanya mambo makubwa kuliko yeye.
Na amesema kwamba kinywa cha Twaha, kwa watu wanavyolinganisha, hajamtaja, lakini watu wanasema kwamba kwa sababu Twaha ana mapengo, kwamba ana mapengo kama kofia ya Rashidi Kawawa,
Mzee mkubwa sana Rashid Kawawa alishafanya vitu vikubwa sana kwenye nchi. Ni utoto wake tu binafsi, na mwisho wa siku nilivyosema mdomo huwa haupigani. Yeye aje kumpiga yule Rashid Kawawa, Asaidi aje kumpiga. Kwa hiyo maneno mengi yani ni ujinga utoto wake anaandika. Mtu mwenye akili ukifikiria vitu kama hivyo unaona ni mpumbavu.
lakini sio kukuza.
Au unamuita mwenzio dada, au unamuita mama. Ukiangalia kina mama si ndio ametuzaa. Umeelewa? Mama sasa hivi ndio anaongoza nchi. Kwa hiyo sio ni dharau fulani hivi, kwa sababu mama ametulea, ametuzaa, ametufundisha ili baya, ili zuri na kila kitu. Na kuna watu wengine washakimbiwa na baba zao kwa ajili ya wanabaki na mama, mama anaendeleza na ukoo jazi. Kwa hiyo mwisho wa siku kina mama zetu ndio watu wa kuheshimu sana.
Hata yeye ana mama yake japokuwa ametangulia mbele zake, ana dada zake ambao wanawake, ana mwanamke ambao ni mwanamke yuko ndani pale anafanya maisha. Kwa hiyo mwisho wa siku ni utoto tu, uzito wa kufikiri, mimi naona ni utoto tu.
Na ile kauli kwamba mpaka piko iliwatikisa nyinyi kutokana na zile anazochora Twaha kwenye,
Kama nilivyokuambia toka mara ya kwanza, yani ukishajua tabia ya mtu huwa haikusumbui. Mimi tabia yangu ukishanijua kama ni mnagubu, sio siwezi kukusumbua hata kidogo. Nikianza najua tayari. Umeelewa? Unaona?
alisema amezoea kuziona piko wakati mama yake alipokuwa kungu.
Sio pigo, kaona vitu vingi sana, tumuulize alivyoviona vingine aseme, kwa sababu uwezekana mtoto wa kiume na kana mamako, anachofanya mamako, hata kama mamako kungu, unafuata nini chumbani kwa mamako? Kama
Hakutaja neno chumbani, anasema kwamba alikuwa akiona wakifundwa
kwani kungu anafundiwa wapi? Anafundiwa chumbani au kwa wanawake? Mtoto wa kiume enda kuangalia nini mpaka ujue mama anafanya nini? Na
shughuli zilikuwa zikifanyika nyumbani na pale ni kwako, anasema zile piko haogopi.
ya hapo hapo nyumbani kuna vitu vingine vingi tu anavyo atakao aseme sasa.
Ni kweli bondia wenu bado mpaka leo akienda kulala anashusha chandarua?
Sijakuelewa.
Yaani kwamba anasema bondia mpaka karne ya leo chumbani kwako kuna chandarua, hujulikani umelala wapi, mara umelala loji, shuka ieleweki, kutokana na ile clip ambayo aliposti tu akizungumza kwamba huyu mimi alikuwa rafiki yangu, lakini na Hassan akasema hakuwa rafiki yangu. Sasa baada ya ile posti na kuandika kwamba bondia mpaka leo analala anashusha chandarua, yaani mazingira ni mabovu.
Mbona juzi anasema nashukuru kupata hii riziki, nilikuwa nadaiwa kodi ya nyumba, mbona hamna mtu alomuuliza? Alafu isitoshe kwa sisi Waislamu bwana, kusema kile unachomiliki sio kitu kizuri, au majigambo Muislamu kabisa alokaa madrasa, majigambo sio mazuri, kwa sababu Mungu ampa atakaye na amshusha atakaye. Na wewe unapopewa sio kama ni Mungu labda wewe ndo unampikia chai au rafiki yako karibu sana, hamna. Ni mipango yake yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Hata kama ukiwa na kipato kikubwa, kumdharau mtu aliye chini ni dhambi vile vile, kwa sababu hakuna anayejua sekunde moja kitamtokea kitu gani. Kuna watu walishika riziki na zikaja zikapotea zote. Kuna mtu alafu alikuwa hana chochote akaja akatoboa hata uzeeni miaka 70 80, mtu anakuja anatoboa. Na vile vile katika maisha haya hamna mtu aliyozaliwa na kitu, kila mtu kazaliwa uchi, vingine tumevitafuta hapa tumevikuta hapa. Yaani watu wanafananisha jitihada na kudra. Kuna kujitahidi, wanajitahidi watu wengi sana. Wewe soma unajitahidi, unajitahidi, lakini wenye riziki ni wachache ambao wenye kudra. Kudra na kujitihada vitu vitu tofauti.
Wanasema jitihada sawa.
Hazishindi kudra.
Na sasa kuna post ameandika hapa, ukiniuliza what I'm thinking about my career, my boxing career now ni kufika mahali ya kuwa na unaweza kupiga simu kwa tajiri kama official Davis Mosha amemtagi hapa na kuzungumza naye lugha za kibiashara na sio kupiga simu za mizinga kama ambavyo imekuwa mifano ya ndugu zetu wengi waliopita ambao tunao anasema ambao tunao kwa evidence high street, yani ambao ni ushahidi unaoonekana humo mitaani. Lakini pia binafsi nilichagua bora kukosa kwa mipango ya Mungu kuliko kuwa mfano mbaya usio wa kuiga katika jamii, na ukifika hapo ndio utajua Tanzania ina watu wa aina gani. Yani kaamua kuchagua njia yake kuepuka kwamba yani asije akacheza ngumi afu mwisho wa siku haambuli chochote. Pengine kuzungumza hii ni kupandisha thamani ya pambano lake na Twaha, kwa sababu alitoa wiki moja tu kwamba ikiisha hapo tena msimtafute tena,
Yeye ni nani mpaka sitafutwe kwanza? Yeye ni nani?
sababu atakuwa kasha saini mkataba wa kutetea mkandani.
Sasa hii aendelee. Unajua vitu vingine bwana, mwisho wa siku hata ukivifikiria kwa mtu mwenye akili nyingi unaona kabisa mtoto bado ni umri unamsumbua, au pengine amepata maarufu kati bado umri mdogo. Yaani pia ni shida vile vile kuto kujitambua, kwa sababu inafika kipindi hata mapromota anawananga na promota hao ndio wamemsainisha game alokimbia na game alocheza juzi. Hamna promota kuandaa pambano langu. Ile pambano la juzi kaandaa babu yake.
Na alisema waache kupiga piga simu kwa sababu pesa nataka ni yeye afanikiwe kupitia pambano, Twaha naye pia apate.
Yeye hata hilo lipo, yani la mafanikio lipo, lakini sasa sio umkomoe mtu ufanye kitu ambacho hakiwezekani. Yani ukitaja kitu ambacho hakiwezekani, hilo ni tatizo. Shati langu hili hapa unalitaka kwa mfano umelitamani, si ndio? Nakwambia bwana, hii milioni 3. Na kati ya thamani haijafikia milioni 3. Ina maana ninachokifanya mimi, ukinipa milioni 3 poa, usiponipa poa. Au ushinde uondoke. Yaani nimetumia akili nyingi kukukataa.
Yani shati nisichukue.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.